Wamishonari tukakuta wameandaa taratibu yake nini na nini, wakataka tena mishonari ndio awaskofu na katibu mwingine, katibu mkuu wa mishonari. Mimi na Lazaro wakataka kwamba tuwe wajumbe tu kwenye kamati kuu. Kwa hiyo wamishonari wakataka wachukue sasa kanisa kama njia ya kutatua nini, kutatua mgogoro. Lakini tukasema sisi tumesajiliwa sasa 67 tukapewa kwa Tanzania Assemblies. Alikuja mishonari kwanza Philip Hogan, akaja itenda hapo, wakasema sasa kanisa ni kanisa la kienyeji. Kwa hiyo tukatengeneza katiba yetu ya kienyeji ikaitwa Tanzania Assemblies of God. Tukapeleka ili sajiliwa sasa Tanzania Assemblies of God, baada ya Assemblies of God Mission. Itokee mara nyingine mchungaji mmoja amefariki hapo, kila mmoja angetaka apate hilo kanisa, maana hapa ni pameiva hapa. Kwa hivyo kuwafikia wasiofikiwa na Injili sasa hivi ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo kuliko kama zamani. Injili kaenea Tanzania nzima, wakatoka kila mzee kando Kungonde huko wakaenda Arusha, au akina Nikodemo Isabela wakaenda Dar es Salaam, kazi kafanya nini, kaendelea huko. Lakini sasa hivi mafanikio, Injili sasa hivi ni ya mafanikio. 79 mwezi wa 12 tukawa na mkutano wetu kule Arusha. Majimbo yote, kila jimbo likaenda askofu na katibu, nami nikaenda. Wakati ule katibu mkuu aliyekuwepo akawa ameacha ukatibu mkuu
Kwa taifa.
Kwa taifa. Kwa hiyo sasa hapo akawa anatafuta katibu mkuu wa taifa, hayupo, 79 hiyo. Kwa hiyo tukasimama makatibu wanne wa majimbo manne. Kwa neema ya Mungu mimi nikachaguliwa kuwa katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Hiyo 79. Sasa askofu alikuwa anakaa Moshi, Emmanuel Lazaro. Ikawa vigumu katibu huku na askofu yuko Moshi. Ikawa nitoke huku
Uhamie karibu na askofu.
Nihamie karibu na askofu. Kwa hiyo ikabidi nipewe nyumba Bible School ya Arusha inaitwa Ngaramtoni wakati ule. Nikapewa nyumba hapo. Kwa hiyo wakati ule akachaguliwa mchungaji alikuwa anaitwa Kamage. Ndio akawa Kamage.
Kamage.
Isaac Kamage.
Kuwa
Ndio akawa katibu wa jimbo badala yangu sasa nilipoondoka. Kwa hivyo mwaka wa 80 nilikuwa katibu mkuu. Ikaonekana tufanye uhamisho wa wachungaji. Katika uhamisho huo mchungaji aliyekuwa Moshi alikuwa anaitwa Kimaro akahamishwa Arusha. Mwingine alikuwa anaitwa Swai akahamishwa Kinondoni, kutoka Arusha akaenda Kinondoni.
Yule Swai ambaye Kinondoni.
Pale Kinondoni tulikuwa na Muhina. Muhina tukamhamishia kuja Dodoma. Masaru alikuwa Temeke, tulikuwa tumhamishe Masaru kutoka Temeke aende Mwanza. Sasa wakati wa Moses Kulola alikuwa mwinjilisti wetu wa taifa. Kwa Masaru akagoma
Kuhama.
Kuhama. Kwa hiyo maana Kulola alikuwa anafikia sana pale akihubiri mikutano, kwa hiyo ikawa kama makao yake pale Kwa Masaru.
Masaru.
Kwa akawashawishi watu wengine kugoma, wakagoma. Sasa walipogoma tukafanya vikao na vikao, vikao na vikao, vikao na vikao, wakagoma.
Nini ilikuwa sababu ya mgogoro wa kanisa la Assemblies of God?
Sababu kubwa ilikuwa ni uhamisho. Kwa watu wengine waligoma kuhama. Na wakati huo Moses Kulola alikuwa mwinjilisti wetu mkuu wa taifa, kwa watu wengi pia walikuwa msikia. Kwa hiyo wale ambao walikataa kugoma, Moses akawasaidia wasifanye nini, wasihame. Ikawa chanzo cha nini? Cha mgogoro, uhamisho. Sasa 81 Tukaanza vikao mara huko huku wamegoma, huku wamegoma, huku wamegoma, huku wamegoma. Ikawa hatukai nyumbani sasa. Ikaanza pia kama fujo. Kwa hiyo Kulola sasa akawa na kundi hilo ambalo wamegoma. Lazaro akawa na kundi ambalo wamekubali kufanya nini? Kuhama. Mimi nilikuwa katibu mkuu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vikao mbalimbali, mara na wazungu, mara na nini, mara nini, mara nini. Mgogoro ukazidi kuwa mkubwa. Kwa hivyo kwa sasa Kulola yuko na wale waliokataa, tukasema mwaka wa 82 tukasema tufanye uchaguzi. Huenda tukifanya uchaguzi mgogoro utafanya nini? Utakoma. Basi tukaenda Dodoma kufanya uchaguzi. Akachaguliwa wale Lazaro kwa askofu mkuu. Kulola akachaguliwa kuwa makamu wa askofu. Lakini sasa Kulola alilenga kwamba angekuwa askofu mkuu, kwa sababu pia alikuwa popular nchi nzima. Lakini bahati mbaya akachaguliwa kuwa makamu wa Lazaro. Lakini sasa hakukubali kuwa makamu, maana alitaka kuwa nini? Askofu. Kwa waliokuwa upande wake wakaendelea kumtambua kama askofu mkuu. Na hao waliosimama huku wakabaki kumtambua Lazaro kama askofu mkuu. Sasa mimi walinishawishi sana kwamba nimuunge Kulola. Maana nilikuwa mchungaji Mwanza, tulikuwa wote na Kulola tangu Mwanza. Maana nilikuwa mchungaji kwao karibu. Sasa mimi wakashindwa sana kunishawishi kwa sababu najua kila kitu. Nikasema sasa mimi ni katibu mkuu, najua kila kitu, nafahamu kila kitu. Baada wao wanifundishe mimi baada ya mimi kuwafundisha. Maana mimi na miniti zote, vikao vyote nafahamu. Kwa hiyo ikashindikana kunishawishi. Mgogoro kaendelea hivyo kuwa mkubwa, mara kuteka makanisa, mara kuteka wachungaji, mara kufanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sikai nyumbani na Lazaro. Mara Mbeya, mara Mwanza, mara wapi, mara wapi. Vita ilikuwa kaya. Tulikaa vikao mpaka wakina Sokoine, mpaka nikaenda ofisi kwa kina Sokoine, vikao. Sokoine anauliza, na wewe ni askofu wewe, na wewe ni askofu wewe, wote ni askofu wewe. Sasa hata serikali ikataka kuchanganyikiwa. Sasa mpaka wamishonare wengine waligawanyika. Wengine wakasimama upande ule. Tulikuwa na mishonari alikuwa anaitwa Kabu na wakina nini Hegema, wakasimama kidogo upande ule. Tukawa na kikao pale Kinondoni 80 82 pale. Wamishonare tukakuta wameandaa taratibu yake nini nini, wakataka tena mishonare ndio awaskofu na katibu mwingine, katibu mkuu wa mishonare. Mimi na Lazaro wakachia kwamba tuwe wajumbe tu kwenye kamati kuu. Kwa hiyo wamishonare wakataka wachukue sasa kanisa kama njia ya kutatua nini? Kutatua mgogoro. Lakini tukasema sisi tumesajiliwa sasa maana 81 67 tukapewa kwa Tanzania Assemblies. Alikuja mchana kwanza Philip Hogan, akaja itenda hapo, wakasema sasa kanisa ni kanisa la kienyeji. Kwa hiyo tukatengeneza katiba yetu ya kienyeji ikaitwa Tanzania Assemblies of God. Tukapeleka ili isajiliwe sasa Tanzania Assemblies of God, baada ya Assemblies of God Mission. Sasa tukasema nyinyi mnataka kupindua sasa uongozi, soma mmetumia kifungu gani cha katiba? Tulipotaja katiba wakajua kwamba tumegundua, wakanyang'anya hizo karatasi, wakafuta hizo karatasi, tukabaki tukaendelea tukabaki. Kwa kidogo kanisa lilichukuliwa hapo, tunyang'anywe tena lirudi mikononi mwa wazungu. Lakini Mungu akatusaidia alikurudi. Ikabidi sasa wamishonari tuwaambie, ninyi sasa muandike kwenye uchaguzi mlikuwepo, tena ndio mlisimamia uchaguzi. Andika barua ya kusema kwamba mnamtambua nani kama ni askofu wa Tanzania Assemblies of God.
Ikaandikwa barua ya kwamba sisi Assemblies of God Mission tunamtambua Emmanuel Lazaro kuwa ndio askofu halali wa Tanzania Assemblies of God. Barua ikaenda serikalini. Kwa hiyo sasa wale hata walikuwa upande ule wakarudi pamoja na sisi, maana ukweli waliufahamu. Hizo barua ziko mpaka leo. Watu waandika kutambua kwamba tunamtambua Emmanuel Lazaro kwamba ndio askofu halali wa Tanzania Assemblies of God. Lakini wenzetu bado hawakukubali. Ikawa wakati mwingine tunaandaa Dar es Salaam conference, wao kaandaa yao Dodoma. Mimi niko Dar es Salaam, tunaandaa conference ya wachungaji Dar es Salaam, wao wakaandaa yao Dodoma. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani wakapiga simu Dodoma kwamba wasambaze hao. Askari wakaenda pale Dodoma wakasambaza sambaza, conference yao ikasambaa, tukafanya si conference ya kwetu. Unajua wakati wa mgogoro usipoangalia unaweza kwenda na maji kama huna msimamo. Lakini serikali pia ikapelekwa kesi mahakamani sasa kutambua serikali inamtambua nani. Serikali kwa kuwa walikuwa na katiba ikafunguliwa kesi pale Tabora, marafujo sitokeaga huko, mahakama kuu ikaja kamia Tabora. Nilikuwa tunatoka saa 10 Arusha na Land Rover, asubuhi saa 3 tuko Tabora kwenye kesi. Mwisho tulikuwa na jaji alikuwa anaitwa Chipeta pale Tabora, wakashughulika na kesi. Mwisho mahakama ikaamua kwamba tuitambua Tanzania Assemblies of God kwa ndio kanisa halali la Tanzania Assemblies of God kwa mujibu wa katiba yao. Kwa kesi ikaishia pale Tabora. Wenzetu wakakata rufaa kwenda Dar es Salaam High Court, lakini pia High Court ikafata katiba na uamuzi ule, wakatambua kwamba tunaitambua Tanzania Assemblies of God kwa ndio kanisa halali chini ya Emmanuel Lazaro. Zile barua tunazo mpaka leo, ingawa mimi ndio maana nilikuwa katibu mkuu. Kwa hivyo wakashauri wenzetu wasajili ya kwao kwa kugombana, ndio bado pia wakasira wakaanza kujikagani kujikusanya wakasajili ya kwao. Kwa hivyo mgogoro ulikuwa hivyo.
Da, historia nzuri. Na wachungaji wa kwanza tangu umeingia kwa kuwa mchungaji, tangu ile safari yako ya kwenda Itende na mpaka unafika kuwa katibu mkuu, ni wachungaji wangapi unawafahamu walikuwa na nguvu sana kwa taifa kwa kipindi hicho?
Kama nilivyosema huku Mbeya, mchungaji wangu wa sajili alikuwa mwangalizi wa sehemu ya kusini. Kameta nilikwambia kwamba alikuwa katibu. Mwamwenda alikuwa msaidizi, mwangalizi msaidizi. Kwa hiyo wachungaji wenye nguvu, Mpayo aliwahi kuwa mwangalizi. Ilikuwa kuna jina la askofu mwangalizi. Aliwahi kuwa mwangalizi wa nchi nzima, lakini chini ya wamishonari. Wamishonari walitoa miaka miwili miwili kuwajaribu Waafrika kama wanaweza kutawala. Mpayo akala miaka 2 yake hapo. Tulikuwa na Petros Ruashe naye akatawala miaka 2 hapo, niko Bible School. Baadaye Mwambipile na akatawala miaka 2. Wanataka kuwapima tu kwamba kama wanaweza kuongoza Waafrika. Kwa hivyo wachungaji popular huku ambao walifahamika sana wenye nguvu huku, hata tulikuwa na Mpayo. Mpayo ndio alikuwa kama wao, ndio mzee kuliko wote. Halafu Mpayo pia alikuwa ameendelea kimaisha, alijenga nyumba nzuri. Alafu ukienda kwa Mpayo mezani pale kuna matunda yako hapa, samaki iko hapa, nyama iko hapa, nyama hapa. Na pia aliwasomesha watoto kwa alikuwa amesoma. Na alikuwa mtu mzuri, amejaa Roho Mtakatifu, akisema glory, mnabarikiwa wote. Glory, glory, mnabarikiwa wote. Mtaa Mpayo huyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa nguvu. Basi akaja Kameta, akaja Mwaisabila, akaja wakina Mwamwenda, wakina Mwambipile, Petros Ruashe kule Tukuyu. Tulikuwa na wazee wengine walikuwa wanaitwa wakina Mwakosha, lakini nguvu yao, wakina Mwakalambila, lakini nguvu yao haikuwa kubwa. Lakini hawa ndio walikuwa Walikuwa nguvu.
Kwa ujumla wao walikuwa kama 7 8 hivi.
Kama nilivyosema tulikuwa na Mpayo, tukawa na Kameta, tukawa na Asajigwe, Mwambipile, Petros Lwashi. Ndio alikuwa tambao wanajulikana huko watu wenye nguvu hawa wachungaji Assemblies of God.
Hao sita hao. Wako sita. Sifa za hawa watu kiroho zilikuwaje? Hawa wachungaji sita, yani kiimani wao sifa zao zilikuwaje?
Unajua hawa walikuwa wa Pentecost halisi. Unajua nasema kwa nini? Hawa walifikiri Yesu anarudi kesho. Walikataa hata kupanda kahawa. Wakasema ya nini Yesu anarudi? Lakini Mpayo yeye akawa mkulima na Hesroni Mboma Mbalisi yeye akapanda kahawa. Wengine waliojanywa wakapanda kahawa, wengine wakasema Yesu anarudi. Na kweli walikuwa na wito, hakuna pesa. Wakati mwingine wa missionary wakiupa suti kidogo ndio unavaa. Na Bible school hapo ilianza 54 hapo Itende hapo. Kwa hivyo hao wazee wamesoma hapo Itende, wamevaa bambulanketi. Na Bible school ilikuwa ya Kinyakyusa hapo. Hakuna Kiswahili. Kwa hiyo ngia Kinyakyusa, wamevaa mashuka, pole pole wazungu wakaanza kutoa suti kidogo kidogo kidogo, wakavaa tu za wazungu, zikawasaidia.
Emmanuel Lazaro umefanya naye kwa ukaribu sana ukiwa kama katibu ya askofu. Mimi nataka nimjue Askofu Moses Kulola alikuwa mtu wa namna gani kwa kipindi ambacho umemfahamu kama mwinjilisti wa taifa kwa nyakati hizo. Pia nimfahamu Emmanuel Lazaro alikuwa ni mtu wa namna gani katika nafasi yake ya kuliongoza kanisa kwa nyakati hizo.
Kula, lakini kwa kweli Kulola tulimpokelea hapo Itende hapa Kulola TG, tukampokelea hapo Itende. Kwa kweli alikuwa na nguvu, tuseme uongo. Na watu wengi walikuwa wanaokoka na watu wengi walikuwa wanaponywa kabisa. Maana mimi kule kwao nafahamu mpaka nyumbani kwao, hata alikooa nafahamu mpaka kwao. Na nchi ilitikisika. Kulola alizunguka sehemu mbalimbali. Hatusemi uongo hiyo. Kulola alifanya kazi kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa hiyo pia ndio ilimsababisha kidogo kwamba angefaa kuwa askofu, kwa sababu watu wengi waliokoka chini yake. Hata wengi walikuwa serikalini wameokoka chini ya nani? Ya Kulola. Kwa hiyo ilikuwa nguvu, alikuwa na nguvu. Lazaro Kulola, nani? Emmanuel Lazaro, yeye naye alikuwa askofu pia, alikuwa mwinjilisti. Nani Kulola alikuwa ni mwinjilisti. Lazaro alikuwa kama mwalimu. Ni mhubiri lakini kama nini? Mwalimu, anafundisha neno. Kwa hivyo, alafu pia Lazaro sasa alikuwa na roho ya utawala pia, uongozi alikuwa nayo. Lakini Kulola alikuwa na roho ya uinjilisti. Roho ya utawala hakuwa nayo. Ndio tofauti kidogo hiyo. Na wakati mwingine ileta fujo, wakati mwingine Kulola alialikwa kwenda Malawi. Wa Malawi wakasema asije huku, kuna matatizo haya na haya. Sasa pia Kulola akafikiri Lazaro ndio amemzuia asiende wapi? Asiende Malawi. Ikawa nalo tatizo. Ana wivu huyu, amezuia nisiende Malawi, nisiende Malawi. Ikawa nini? Ikachangia pia kwa kama tatizo. Lakini kumbe Malawi walikuwa na matatizo yao, wakasema wakati usio hali nzuri asije huku. Kwa hivyo Lazaro mwinjilisti lakini mtawala, na ni kama mwalimu. Kulola ni mwinjilisti wa neno, hakuwa mtawala. Ndio tofauti kati ya Emmanuel Lazaro na Kulola. Na sasa kitu kingine kileta shida, Kulola nani Emmanuel Lazaro alifahamiana pia na wainjilisti wa kimataifa wakina Morris Cerullo na nini, watu wa nje. So wakaandaa mkutano mmoja unaitwa Pan African Evangelist. Pan African nini Evangelist. Alienda kwenye mkutano huo akahudhuria. Sasa aliporudi akarudi na yale matangazo ya Pan African Evangelism. Sasa hawa wakachukua hiyo Pan African, tukatoka tukaenda Wizara ya Mambo ya Ndani na mzee Kameta kutafuta pani kama kuna pani imeandikishwa huko.
Enda Wizara ya Mambo ya Ndani, tafuta, kuna pani hapa, tafuta tafuta, hakuna pani. Tanzania Assemblies of God ipo, maana 81 ndio tulisajiliwa sasa kwa Tanzania Assemblies of God. Tanzania Assemblies of God ndio iko hapa. Pani ni nini? Sisi tulikuwa tufahamu pani. Basi akatoka sema walimdanganya, walimfuata wakina Masalu kutoka Dar es Salaam kufuata hapa kwamba kanisa limebadilishwa limekuwa pani. Akaamini mzee. Lakini tulipokwenda Wizara ya Mambo ya Ndani kutafuta kukosa, akasema pepo hii.
Katika kipindi hiko cha badiliko la kanisa kutoka kwenye mgawanyiko wa wale walioenda kuanzisha EAGT na wale waliobaki na TAG, kanisa lilipata changamoto gani mpaka kusimama tena?
Tupata changamoto kubwa, kwa sababu wenzetu walikuwa wanateka makanisa. Ukikataa unapigwa. Wakati mwingine kulikuwa kunakuja hata askari kanisani kuja watatu, unapigwa, ukikataa unapigwa. Wakati mwingine wakikuta unahubiri, wanakushika, wanakukalisha chini, wanasimama wao, wanaendelea. Nilikwenda pale Mwanza. Wakati ule pale Mwanza tulikuwa na mchungaji alikuwa anaitwa Samson Mkuyu, yuko pale Dodoma. Mimi nimeenda sasa kama katibu mkuu. Tulikuwa na missionary pale Mwanza alikuwa anaitwa Makale. Mchungaji wakamfungia na kufuri kwenye nyumba yake na kwa ya kanisa akamfungia, ibada inaendelea huko. Mchungaji amefanya nini? Amefungiwa ibada na huyo Mkuyu wa Dodoma amefungiwa ndani. Tumeona huko, tumeuona mkono wa Bwana. Mchungaji amefungiwa wapi? Ndani. Lakini balozi wa pale akaja, alikuwa msukuma, akasema jamani, sijawahi kuona hata maisha kati sisi wapagani. Yaani mchungaji wamemfungia ndani ndio wanaimba huko. Ikabidi pija aja askari waje hapo wakatatua. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, maana kupigwa kulikuwepo. Wanakuteka, usipokubali unapigwa, unatekwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Alafu sasa wewe ulikuwa na wachungaji 200, mangine 50 wote wamekwenda. Ni usalama huo? Kwa hiyo na sisi ilikuwa changamoto kubwa sana. Marafu na mahakamani, hii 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 hii. Ilikuwa changamoto kubwa sana. Wakati mimi tulikuwa na kesi pale mahakamani pale Dodoma mwaka wa 83. Nilipofika mahakamani, unajua mahakama huwezi kusema tu, ni document. Sasa akasema katibu mkuu anasema hebu onyesha. Kuangalia document siku ya leo tumesahau ofisini Arusha. Ikawa tuchukue ndege hapo ya mission alikuwa MAF Aviation. Tukapanda ndege pale Dodoma bwana. Tuko Kingsley missionary huyo, Emmanuel Azaria, mimi tukaenda kiwanja cha ndege pale. Ndege kanta katika kukuyo waya ya beti ukakatika. Lakini karuka iko juu. Kwa hiyo tulipokuwa tunaendelea ikakosa nguvu, maana waya wa beti umefanya nini? Umekatika. Akajitahidi kugeuza ili ajatue, ikawezekana, ndio ikaanguka tu. Pu. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nasema shetani umeshindwa. Ndege inashuka hapo, tukaanguka hapo. Tulipoanguka hapo chini haikuwaka kwa sababu hakuna nini? Hakuna moto sasa. Tukashuka hapo. Mke wa missionary akabaki huko ndani na mkanda. Huyo mume wake akarudi huko tena, arudi tena kumfungua mke wake hapo. Akatoka hapo. Wakatangaza kwamba Mungu anawapiga hawa. Ndio maana tumeanguka na ndege. Hata wakese mke wangu aliposikia kwamba tumeanguka na ndege, alikuwa amekaa kwenye kiti akaanguka chini. Akajua watu wamekufa hawa. Watu wanaanguka na ndege wako hai. Lakini wakasema Mungu anawapiga, Mungu anawapa. Tukasema sasa, kwani ndege imekosea? Mbona sisi tuko mpaka sasa hatujafa? Kwa hiyo kulikuwa changamoto. Ilikuwa niende nikachukue document nilete mahakamani.
Inaonekana ulikuwa kiongozi jasiri sana.
Sasa nikaenda Arusha nikachukua document, bado nikapata ndege nyingine kuja mahakamani tena. Maana sasa bila hivyo sasa utafanya nini? Nikarudi tena Dodoma na ndege nyingine mahakamani. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto kubwa nyingi. Hata nyumbani tulikuwa tukae. Hata wake zetu tu walikuwa wanalia tu, unaondoka na unafika kesho unaondoka. Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa vita kali.
Unajua, kwa nyinyi hamkuona, mnasikia, lakini mngekuwepo na kwamba ilikuwa changamoto kubwa.
Umetupa ka safari ka ufahamu kazuri. Ulikuwa kiongozi, unaonekana ulikuwa kiongozi jasiri, na kwenye mafanikio ya TAG mpya baada ya changamoto unaonekana ulisimama vizuri sana. Ni mwaka gani TAG sasa ikawa imetengemaa na utulivu na kuendeleza haya mazuri ambayo sio wengine tumeyaona?
Kufikia kwenye mwaka wa 85 wale wakawa wamejitenga, wanaendelea na kwao na sisi tunaendelea na nini na kwetu. Tukatulia nao wakaendelea, ingawa sasa ilibaki kidogo kidogo tu kuchukua majengo. Kwa mfano hapa hiyo Mwaisabila, mimi ndio nilichukua kiwanja hapo nikiwa katibu wa jimbo hapo. Sasa mahakama maana walioamuliwa warudisha majengo, ikawa hataki kurudisha majengo. Tukaandika pale la Dodoma wakakatalia, tukaandika ninge Kigoma wakakatalia, Temeke yenyewe wakakatalia, na hati nilikuwa nazo mimi lakini wakakatalia. Basi mwaka wa 93 ikaonekana tufanye uchaguzi, kwenda yaweza kutokea matokeo mengine. Ndipo tufanya uchaguzi 93 pale Dar es Salaam, ndio akachaguliwa Mwenisongole kwa askofu, Rogate Swai wa Kinondoni akawa makamu wake, Lwendo akawa katibu. Kwa hiyo sasa sisi ikabi tukabidhi nini, hata mwenye vitu ni katibu tu. Kabisa hata wanifuata ofisini, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki, nikabaki kwa mchungaji kula Arusha, ambalo kanisa linalo mpaka sasa nalichunga. Sasa majengo tulikuwa hayo hatujachukua bado, ingawa mahakama imesema tuchukue. Sasa alipoingia Mwenisongole, Mwenisongole aliokoka kwenye huduma ya Kulola. Sasa ikawa ngumu kukabiliana na nani? Na Kulola, maana Kulola kama ni baba yake. Kwa hiyo Mwenisongole akasema Mungu hayuko kwenye majengo, kufanya nini? Majengo yakabaki hivyo, wakaendelea nayo mpaka leo, wengine wanayo. Ile nguvu ya kudai tena ikapungua. Kwa hivyo wakati Mwenisongole ujasiri sasa wa kudai, unajua tuko tofauti, ujasiri wa kudai majengo na nini na nini ukapungua, yakabaki huko mpaka leo. Lakini kanisa likaendelea na wao wakaendelea. Imefikia mpaka sasa tunatembeleana, tuko pamoja nao. Sasa kuna umoja wa makanisa ya Kipentekoste, tuko pamoja nao, tunaendelea. Ya kale tunasahau, yamepita,
Tunaenda mbele kwa sababu tunamtangaza Kristo.
yaenda mbele. Kwa mfano mimi Arusha nilikuwa katibu wa umoja wa makanisa ya Kipentekoste Arusha, mkoa wote wa Arusha. Tuko nao wote huko. Wakina Mwezarubi ni wa AGT, alikuwa mwenyekiti msaidizi. Alikuwa mwenyekiti, alikuwa na nini hivi. Kwa hiyo tumekaa sasa, tuko pamoja tu mpaka sasa.
Umezungumzia swala la wito wa kweli kweli kwa hao wachungaji kwa sifa zao. Umeangalia kanisa la zamani na sasa hivi unaliona kanisa la sasa ambalo lina vijana wengi sana.
Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana.
Na mwanzo ulizungumzia Mpayo ndo alikuwa na maisha ya kimaendeleo kwake, alikuwa msomi kama. Vijana wa sasa hivi wengi wamesoma, na wamesoma kwa maana ya elimu hii ya duniani, na wamesoma pia Bible school, wengine wana degree, wana nini. Tofauti unayoiona, yani changamoto kubwa, niseme sijui ni changamoto au tofauti ya sasa na mwanzo,
Tofauti kubwa sana.
tofauti yake ni nini?
Wito wa zamani walikuwa hawaangalii pesa, wanaangalia kumtumikia nani? Mungu. Lakini siku hizi vijana wa siku hizi wanatafuta mafanikio. Mafanikio yako mbele kuliko nini? Kuliko wito. Ndio unakuta hata kijana maisha Bible School hataki kwenda mbali, anaangalia washirika hao wengine wanatokea kule, asema nina wito hapo, ili akate hawa apate uwe mtaji wake wa maisha. Kwa hivyo sasa hivi fujo kubwa ni hiyo, alafu ndio utakuta watu hawaendagi hata mbali, kwanza kazi ni hapa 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 hapa. Tunagawana Wakristo, wanagawana Wakristo hawa, toka hapa toka toka hapa toka hapa. Sisi tulikuwa tunaenda mbali. Sikiliza mimi nilikwambia. Nimetoka hapa nikaenda Iringa. Hakuna kanisa, hakuna mtu yote. Mahala ambapo sifikia. Nikatoka hapo nikaenda Mwanza. Lakini vijana wa siku hizi wanatafuta maisha. Kwa hiyo tofauti kubwa ni hiyo, wanatafuta maisha.
Kwa mfano itokee mara nyingine mchungaji mmoja amefariki hapo, kila mmoja angetaka apate hilo kanisa, maana hapa ni pameiva hapa. Kwa hivyo kuwafikia wasiofikiwa na Injili sasa hivi ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo kuliko kama zamani. Injili kaenea Tanzania nzima, wakatoka kila mzee kando Kungonde huko wakaenda Arusha, au akina Nikodemo Isabela wakaenda Dar es Salaam, kazi kafanya nini, kaendelea huko. Lakini sasa hivi mafanikio, Injili sasa hivi ni ya mafanikio.
Labda niulize, ukiachilia wito mliotumia miaka hiyo na ile passion ya kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wote, ni mbinu gani ziliwawezesha nyinyi katika changamoto zote za usafiri, maisha na nini, mkajikuta mnatumia mbinu kukusanya sasa watu na kuamini kile kitu kipya mlichowaletea?
Jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anatawala kanisa. Ndio maana wakati kupitia Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, Injili kaenea Tanzania yote hiyo bila pesa. Mimi kwa mfano nilipokwenda Iringa, nilikuwa nalishwa na wapagani, watu walikuwa hatuna chakula, kuta mpagani akuletea chakula. Kwa hivyo moto wa Roho Mtakatifu ulitusaidia kupeleka Injili kwenda mbali bila kujali maisha. Mimi ndipo waliponipeleka Iringa, nikatupwa tu hapo, nimeachwa hapo. Hakuna hata chanzo cha pesa, hamna. Lakini ukaishi. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikiwepo, mambo yanatendeka. Alikuwa anakuta hata wapagani unakuta wanakuletea chakula unakula. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikiwepo, unaweza kufanya jambo lolote. Mtu yuko tayari kufa kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndani ya moyo wake. Hiyo ndio ilikutuwezesha sana. Alafu sasa sisi ilikuwa hakuna wazee wakisema wewe nenda, hakuna kubisha, unaenda. Lakini sasa hivi mtoe kijana mwambie wewe nenda, atakuja basi utanipa kiasi gani? Kuna nitaenda. Sisi kwa hakuna maswali. Ukisema nenda nenda.
Hayo mawili mazito sana. Kwa maana hiyo kuna utii na nguvu za Mungu. Utii kwa maana yake ndani yake kuna utii na utayari wa kufanya. Amen. Baba, una nini cha kuwaambia wachungaji na vijana wa sasa katika wokovu?
Ndio maana nilipofika hapa siku ya kwanza nilifundisha kusimama katika nini? Katika wokovu mpaka mwisho. Mimi nimesimama tangu jana nikiwa shuleni mpaka sasa niko TAG, sijabadilisha hata hii hata moja. Nimesimama na mkutano wokovu wangu ule ule tangu nilipokuja mpaka leo hii. Kwa hivyo kijana mwanangu, msimamo. Msimamo. Niliwaambia hivi, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tatu kihama kule unamfuata Yesu yupi ambaye huna? Na kama unaye sasa unakwenda kutafuta nini kule? Ni tamaa tu. Wengine wanahama wanatafuta vyeo, wanafikiri mwingine nikienda kule nitakuwa hivi, lakini Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja. Kama umempata kweli, kaa hapo hapo, Mungu atakubariki. Mimi sasa hivi si Mungu, kwani Mungu ameniacha? Nina mke na watoto, naenda Amerika na magari na nyumba humu TAG humu. Niko na afya tu nzuri, Mungu afanya anisaidia. Kwa msimamo ni wa nini? Ni wa muhimu.
Katika kipindi chenu cha uchungaji wa uamsho huo wa kipindi hicho, ni wimbo gani ulikuwa mkiimba nyinyi Mungu anawatembelea sana kama unakumbuka? Unaweza kutupa hata chorus moja ya wimbo huu.
Sisi huku wa Mbeya tulikuwa waimbaji kweli. Tulikuwa tunaimba nyimbo za Kiruga kabisa. Hapa ugwa ndumi isa kuchikuba ingangawite. Hapa bukwisa kukya ubusikya. Hapa basajigwa bisa kubungana kumwanya. Nisa kuja pakikota kya kyaram. Nisa ku. Kitaka kuona kwamba kazi ni nzuri niangalie mimi.
Bado unang'aa
Hebu niangalie.
na umenawiri, suti kali.
Kwa hiyo tukisema kazi ni nzuri, ni nzuri. Kabisa ni nzuri.
Vijana wanatakiwa, kuna kitu cha kujifunza kwako,
Ukikaa tu vizuri.
sio wakae malazi tu nyumbani.
Kazi nzuri.